Tusipige? Leo ni Friday, si ndio? ODM, ODM. Kama katibu wenu nataka niseme asanteni sana kwa kufika hapa katika huu mkutano. Tuko na viongozi wengi hapa, yangu itakuwa ni machache sana leo kwa sababu ni delegates meeting ya wananchi. Tunataka tupee wananchi fursa wazungumze hapa juu. Sisi kama viongozi tutakaa tusikize. Tunakubaliana hivyo? Huu ndio mkutano ambao tumeandaa ili kuweka wazi kwamba chama chetu cha ODM kiko katika hatari kubwa sana. Wakora wameingia kwa chama ya ODM. Tuliwaambia sisi tunataka tufanye National Delegates Convention ambayo kila mtu anaenda kwa debe. Tunataka kuwe na kura ya kuchagua viongozi wapya wa chama cha ODM. Mimi ilinivunja moyo sana, ndugu zangu na dada zangu, wakati ambapo mmenituma niende nichukue Baba Raila Amolo Odinga kutoka India. Saa ile ninaenda kuleta baba nyumbani, wakora wanakaa mahali hata baba hajafika Kenya, tayari wamepanga vile ambavyo watachukua nafasi yake. Nikafika Kenya, ninaambiwa oh, ati Oburu yeye ndio party leader. Nani alisema? Nyinyi mumechagua Oburu? Nyinyi mumechagua Oburu? Na sisi kama chama tulisema watu wafanye uchaguzi kuanzia mashinani. Mimi Sifuna nilienda pale Westlands mahali napiga kura, nikachaguliwa kama delegate wa ODM. Machairman wetu wako hapa, wamefanya uchaguzi pale kwa ground. Ile swali wananchi wanauliza, wale delegates na wanachama wa ODM wanauliza, kama tunaweza fanya uchaguzi hapa chini, nyinyi wale pale juu mnaogopa nini? Kwa nini hamtaki uchaguzi? So hiyo convention ambayo inaendelea pale Ngong Road ni convention bandia. Nimetangaza wazi kama katibu, hiyo convention ni bandia. Nyinyi ndio wenye chama, watu ambao hawana mamlaka ya kutoa uamuzi wowote wa chama wameenda kusema ati chama cha ODM kishirikiane na Kasongo. Wanasema ati chama cha ODM kifanye muungano na Kasongo. Tukawauliza swali moja tu, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nataka mniambie kama maadili yetu sisi wana ODM inafanana na maadili ya William Ruto. Kuna kitu yoyote tuko nayo in common na Ruto? Sisi wana ODM, chama cha ODM kilipigania uhuru wa wananchi, si ndio? Haiwezekani chama cha ODM kisupport mtu ambaye anaweka polisi hapa kuvunja mikutano vile ambavyo imewekwa hapa nje. Ati imefika siku wale, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ati imefika wakati chama cha ODM kinataka kutembea na watu ambao wanaweza kupiga tear gas ndani ya kanisa. Baba Raila Amolo Odinga hakuna siku angeungana na watu ambao wanafanya kitu kama hiyo. Ati mnatuambia vijana wakiandamana wanapigwa risasi kwa barabara na kuuawa kama wanyama. Sisi hatuwezi kuungana na wauaji, hatuwezi kuungana na wezi, hatuwezi kuungana na watu ambao ni wafisadi, wale ambao wanagawa materials zetu. Materials zinatosha kila mtu. Kaa tu mahali huko utaletewa, sawa sawa. So mimi nataka niseme sisi tumeamua ya kwamba lazima tutashikilia maadili ambayo baba alitufunza na yale alituachia. Baba aliandikisha mkataba na William akasema pesa zilipwe kwa wale ambao walipoteza wapendwa wao wakati wa maandamano kuanzia 2017. Hiyo pesa imelipwa ama bado? Mumeona hiyo pesa? Kwa hivyo nyinyi kama wana ODM, nataka mseme kwa sauti mpaka wasikie hii maneno ya kuungana na Kasongo. Nyinyi mnakubali ama mnakataa? Mnakubali, mnakataa? Asante sana.